La dhamana lipo kwa mujibu wa sheria, lakini swala la dhamana pia inategemea kosa gani lipo. Sio kila kosa lina dhamana. Kuna makosa yenye dhamana kwa mujibu wa sheria na kuna makosa ambayo hayana dhamana kwa mujibu wa sheria. Kwa yale makosa ambayo yana dhamana yanatolewa dhamana wakati wote na siku yote. Jambo la msingi, anayetakiwa anayemchukulia dhamana ni nani? Kuna makosa ambayo huwezi kupewa dhamana mpaka uwepo mdhamini, na kuna makosa ambayo hata mdhamini asipokuwepo unaweza kupewa dhamana. Na hili swala la dhamana kwa jeshi la polisi ni siku zote dhamana natolewa, na hasa kwa yale makosa ambayo yanatakiwa kutoa dhamana. Kwa hiyo nilisikia yanazungumzwa, lakini asiyetoa dhamana kwa makosa ambayo ni ya dhamana siku za Jumapili, Jumamosi, au anasema kwamba saa hizi ni usiku sitoe dhamana, kama ni ofisa, kama ni inspector, kama ni askari wa kawaida, ina maana hajui wajibu wake. Dhamana unatakiwa upate dhamana, lakini huna mdhamini. Maana lazima uwe na mdhamini ambaye atahakikisha kwamba anakurudisha polisi baada ya kuwa umepewa dhamana. Sasa changamoto tunaipata ni kwamba watu wengi, kwa mfano haya makosa ambayo unakuta ni hawavunjaji, au unakuta madawa ya kulevya, unakuta labda kupatikana bangi, watuhumiwa wengi unakuta hawana wadhamini ambao wanakuja kuwachukulia dhamana mahakamani. Kwa hiyo mtu kama huyo utampa dhamana, utamuona? Huwezi kumuona. Kwa hiyo mtu kama huyo ni lazima umpeleke mahakamani, na ikiwezekana kama atakosa mdhamini apelekwe gerezani. Kwa hiyo kimsingi, kwa mujibu wa swali lako ni kwamba sheria iko wazi, kuna makosa ambayo yanatakiwa kutoa dhamana na kuna makosa ambayo yanatakiwa kutoa dhamana. Nimeshapokea maelekezo kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Yeye amesema, ametoa maelekezo. Kwa hiyo tunajipanga vizuri, tutaita wadau, tuangalie matishio yaliyapo, alafu tuone sheria inafanyaje, alafu mwisho wa siku tutajua namna ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Na kama tutaona kuna ugumu, tutamfuata Mheshimiwa Waziri na kumwambia bano, kuna ugumu huu, kwa sababu unaweza ukafanya hilo baadaye Watanzania wakifa wengi itakuwa tatizo. Kwa la msingi wanazuia, wanasema afadhali kuzuia kuliko ukasubiri baadaye matatizo yakawa makubwa zaidi. Tumepokea maelekezo, tunaifanyia uchunguzi, tutaita wadau, tutaangalia matishio yaliyopo, alafu tutaona lipi la kufanya. Kama linawezekana tutafanya, kama litawezekana tutamshauri Mheshimiwa Waziri kwamba nafikiri tuvute muda kidogo tukamilishe 1 2 3 ili tuweze kutekeleza maelekezo aliyosema.